Top Sports analeta kitu na bado hapa inatoka nje kwa mpira kona. Papa bado anabesha vijana wa Nairobi. Sikiza bado ubavuni mwa uwanja golikipa huyu. Tumarafa tu anaitwa Londiani huyu ananiambia anakupata Laura Nikilia. Mmoja wa wale ambao wanapenda mitandao hapa. Haya, bado anabisha vijana Nairobi hapa. Anamtesa wa kwanza bado anabisha. Ingia ubavuni mwa uwanja. Leta kitu lakini golikipa anateleza ndani hapa anafanya chakula changu nje.
Umoja pamoja na amani. Sikiza hii, anakuja kwanza, vuta nikuvute, uache mchezaji ambaye bila shaka anakosa kumakirika. Anazungumzia Tabita Muma, wakati ambapo anazidi kufahamisha kwamba Governors Cup ipo inazidi kupigwa maeneo bunge tofauti. Sikiza hii, anakuja kwanza wangu wangu kutoka kule mchezaji piga nzuri, lakini mashine zifuatazo zimechezwa Nandi, zimechezwa Nakuru, zimechezwa pia zimechezwa Kiambu, zimechezwa Kisii, zimechezwa Meru, zimechezwa Kericho, zimechezwa Embu, zimechezwa pia kule Meru na pia bila shaka sasa hivi ni ya kikosi hichi cha Kakamega.
Asante.
Na wakati ambapo tunazungumzia masuala haya ya Kikoska, basi tunasema kwamba Kikoska inaleta kaunti zote 47 kupitia kwa ajili
Mwana Kakamega ukipenda tulikuwa nasema ni mwana Engo. Mpaka sasa hakuna aliyeweza kuona lango la mwingine, yaani timu zote ziko sare tasa 0-0. Bwana utakuwa unasema Mheshimiwa Fernandes Barasa 0, Mheshimiwa Sakaja 0. Hakuna aliyekubali kucheka na nyavu ya timu nyingine, hakuna aliyekubali kutoa ndani akiweka katikati. Jamani, tukumbuke wanasema utamu wa njugu ni kula moja moja, utamu wa mandazi ni supu, utamu wa mchezo wa kandanda ni mabao, na mpaka sasa hatujapata. Maridadi kabisa, kando kando mwa uwanja anakuja tumia guu lake la kulia, safirisha madereva na pepe, mpira pita nje ya mtandao.
Anapiga wapi? Namzungumzia mwana Nairobi, msikilizaji, tueleze ya kwanza huyo mwanachikachi mega, namzungumzia mchezaji mwite nani? Mwite Elias, lakini mchezo wa madhambi ni sauti ya mtoto hapa hapa, mwite MC Ismail Binesha. Siku zote sauti ni ya pesa, sura ndo mbaya, msikilizaji. Jezi nambari 19, msikilizaji, namzungumzia mwite Sam Ashimosi, hilo jina la utani au vipi? Ashimosi piga pale ndefu, sikiliza, kumtoa nani leo? Jibu kwa kichwa namna gani? Jezi nambari 10 namzungumzia mwite Sam anakatiza, msikilizaji. Nairobi wanatoka pembezoni, anarudi katikati mwa uwanja. Sikiliza pale tare, jezi nambari 17 namzungumzia mwite nani leo? Fredrick Siza, Fredrick Siza. Lakini kwanza mara Nairobi, sikiliza, piga pale ndefu, katiza pale msikilizaji, mtu mzima. Piga pale pembezoni, jezi nambari 7, chekechea kwanza kumtafuta mwite Allan Wanga. Alan zidi maarifa, inakuwa ni mpira kuondoka.
Jezi nambari 7 mgongoni. Namna gani? Leta kitu. Anaitwa Mungai George.
Anaitwa nani?
Anaitwa Mungai George.
Anatoka kaunti ipi?
Mzaliwa mwaka 2000 maeneo ya Kibra hapa. Anajaza kitu ndani ya kamba. Goli ni moja hadi sasa hivi.
Hali nzuri ni nzuri.
Beliwa hapa.
Aha.
Ala Beliwa nakwambia hapa hivi wa kaunti zote 47 za shirika ya michuano ya Kikoska. Haya, anaanza kwake Kibo. Kibo anapiga kwake kumtafuta Okanga Julius. Tuliza katikati bado anabesha jana timu ya Kakamega. Anaangalia ni yuko hapa, anapiga pasi Bileze kumtafuta Allan Wanga. Bado anatuliza Sam. Sam anabesha. Jezi nambari 10 kwake Wandiri Kennedy. Kennedy analeta.
Imeletwa
Sikiza hii.
leta baha.
Anaitwa
Wanga anafunga bao
Wanga. Mzaliwa maeneo ya Butere huyu.
mchezaji wa Kakamega
Anapiga bonge la bao hapa, assist yake Kennedy Wandiri.
akiwa ni kijana watu wa nyumbani.
Hiyo ndio inaitwa Achel Ario, Achel Ario, Achel Ario. Ndani. 1-1 sasa.
Dakika zimebaki zile 5 za mwisho,
1-1 hadi sasa hii.
wacha wamalizie mtangazaji.
Ameshafika hapa siku katika hii.
Ya Kikusi. Pale fundi wa mitambo, waongeze sauti kidogo. Fundi wa mitambo tafadhali. Fundi wa mitambo,
Bila shaka mtazamaji, vile nimeweza kutaarifu mechi ya kwanza hapa, kipindi cha kwanza kimekamilika, ambapo vijana wa timu ya Nairobi, kaunti ya Nairobi wameweza toka sare ya goli 1 dhidi ya vijana hawa timu ya Kakamega.
check one two, check check. Asante. Fundi wa mitambo tafadhali uweze kuongeza sauti. Ye, tungependa fundi wa mitambo uweze kupandisha sauti kidogo, angalau Muliro aweze kupata. Ilete jinsi ilivyo, leta kabisa.
Sasa wataingia katika mapumzikoni na kisha watakuwa wanarejea katika kipindi cha pili.
Check one two, check one two. Fundi wa mitambo,
Wameweza toka sare ya goli 1-1.
naomba fundi wa mitambo aweze kuongeza sauti.
Tunasubiria kipindi cha pili tuone mambo yatakuwa namna gani hapa katika uwanja huu wa Sports Complex Mumias.
Naomba fundi wa mitambo popote upo, sound engineer technician, tafadhali tupe sauti kidogo, angalau ujumbe uweze kuwafikia.